Serikali, basi mkutano huu kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu tunahitaji ushiriki wao. Tunasema kabisa maendeleo bila kushirikisha sekta binafsi mambo mengi yanakuwa hayaendi, na sio kila jambo serikali iweze kufanya. Kwa hiyo serikali zetu mbili zimejikita, zimetengeneza sera ambazo sasa zimekaribisha taasisi za sekta binafsi kuja kuingia kwenye swala zima la sekta ya nishati. Na hapa tunajadiliana upatikanaji wa fedha, lakini pili utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati. Tunajua sasa hivi tuna mradi wetu mkubwa wa Mwalimu Nyerere Falls pale ambao muda si mrefu wote utakamilika na sasa hivi ushaanza kuinject umeme, lakini kuna maeneo mbalimbali ya vijijini ambapo bado umeme haujafika, na unavyojua kwamba miradi mbalimbali inaibuka kila kona Tanzania, na kwa maana kwamba itakapokuwa inaibuka, kwa maana hiyo umeme utahitajika. Na kwa upande wa Zanzibar hali kadhalika, leo hii miradi mingi sana kimkakati ambayo imeanzishwa, na ukielewa kabisa kwamba hivi Zanzibar tuna sera, tuna mkakati wetu, sera yetu ya kitaifa ya uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu ni sera ya kimkakati ambayo sasa inaelekeza kwa mfano sekta ya utalii kuweza kuja juu, na kwa kweli watalii wengi wanakuja, lakini pia na ile tourism industry kwa maana kwamba mahoteli mengi yanajengwa. Kwa hiyo mahoteli yanapojengwa, wageni wengi wanapokuja, kwa hiyo ina maana nishati nyingi itahitajika. Sasa nishati ambayo hivi sasa hivi tunazalisha haiwezi kutosheleza kuweza kukidhi miradi yote hii ya kimkakati. Ndio maana mkutano huu sasa tunataka kuwaomba wenzetu jamii ya taasisi za kimataifa za fedha, lakini hata donor funding, donor development partners, basi na wao watuunge mkono, waingize fedha zao ili kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ambayo tunajua. Na kwa sababu pia ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna issue zima la mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo tunahitaji kuingia sasa kwenye renewable energy, clean energy, badala ya kutegemea hydro power ambayo sasa inategemea na hali ya hewa, mvua. Sasa tuwe na umeme wa jua, tuwe na umeme wa upepo ambao sasa huu hauhitaji mvua. Jua inapokuweko, na bahati nzuri Afrika lakini Tanzania kwa jumla, Mungu ametujalia kuwa na jua la kutosha, lakini tuna upepo wa kutosha katika maeneo mbalimbali.
Uwekezaji umeongezeka sana nchini na kwamba kutokana na uwekezaji huo kuongezeka, lazima na mahitaji ya nishati kwa ajili ya kuendesha viwanda na shughuli mbalimbali za uwekezaji itahitaji uwepo wa hiyo nishati. Kwa hiyo kupitia huu mradi ambao ni wa miaka 3, wamehusisha taasisi za kiuwekezaji katika hizi nchi. Kwa hiyo ndio maana Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani Tanzania Investment Center, imehusika na tutakuwa tunashirikiana kwa karibu sana na shirika hili la Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba tunavutia uwekezaji katika nishati mbadala na safi kwa ajili ya uwekezaji endelevu ambao unaweza ukatunza vilevile mazingira katika nchi yetu.
Umeme, kiwango cha nyumba au kaya ambazo zimeunganishwa na umeme wa grid ni asilimia 46 zilizounganishwa, lakini umeme umefika kwa asilimia 70 kwenye maeneo mengi. Sasa sisi katika hilo tunaona kuna fursa kubwa, kwa sababu kaya nyingi huenda zinaweza zikafikiwa na umeme kwa nyakati tofauti, lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukakaa tukawaambia watu wasubiri umeme utakapokuja. Kuna namna mbadala ya kupata umeme huu kupitia nishati ambazo ni jadidifu, ambazo ndo kama sola, kuna umeme wa upepo, kuna umeme unaotokana na vyanzo mbalimbali ambavyo viko katika nchi yetu, na tuna bahati kwamba tumejaliwa kuwa na vingi, na watu katika maeneo tofauti wanaweza wakapata nishati hii kwa kutumia namna tofauti tofauti. Kwa hiyo katika jukumu letu pia tunaangalia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tukisema tutaendelea kusubiri umeme wa gridi na tunaendelea kuona kwamba kuna bwawa la Mwalimu Nyerere litaleta litaongeza, lakini yote haya tukiangalia kwenye upande wa mabadiliko ya tabia ya nchi tunaona kuna namna moja au nyingine tunaweza tukaathirika tukitegemea chanzo cha aina moja ambacho huenda kinaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana sisi tukasema jumuiya ianzishwe kuongea kwa niaba ya jumuiya ya wadau wa sekta binafsi, makampuni, lakini pia ianzishwe kwa ajili ya kuangalia vyanzo mbadala vya kukabiliana na mabadiliko ya nchi katika kutafuta suluhisho la matumizi ya nishati katika kaya zetu na taasisi zetu.
Labda pengine kwa nini tunaona kwamba players wanakuwa ni wachache kwenye upande huu? Nini hasa ni changamoto?
Wadau wa nishati huenda tukaona ni wachache, lakini kwa sababu hatujafanya hesabu za kuhesabu wadau hao, lakini kwa upande wa sisi kama TAREA.
Tunaona bado kuna changamoto za upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendeleza au kuanzisha miradi hii. Watu wanaweza wakaanzisha miradi, lakini gharama za mikopo ili uweze kuanzisha mradi kama huu na riba ambayo utatakiwa kulipa, lakini nishati hii unaenda kuuza kwenye maeneo ambayo huenda uwezo wao kiuchumi usiwe mkubwa kama unavyotarajia. Kwa hiyo itakuchukua muda mrefu sana kuweza kufikia malengo yako ya kulipa madeni na kupeleka nishati hii kwenye maeneo haya. Lakini pia tunaamini na tunaona kuna sera nzuri, kuna miongozo mizuri ambayo imeandaliwa na serikali, lakini katika nyakati tofauti tofauti kuna mikwamo ambayo inatokea ambayo huenda inafanya wadau warudi nyuma katika kuwekeza. Na usimamizi ni kipengele muhimu sana, kwamba kama sheria inataka tufanye hiki, ni vizuri kikafanyika hivyo, kwa sababu hata yule anayekuja kuwekeza hela au rasilimali zake kwenye eneo husika anataka kuwa na uhakika kwamba ndani ya miaka 10, 15 ijayo labda ndo nitaanza kupata malipo ya hiki nilichokiwekeza, nitamaliza kulipa madeni au mikopo, alafu nitaweza kupata ile faida ambayo nilikuwa nakusudia. Kwa